Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Bwana, leo kwenye mjadala ni michezo. Tunaenda kuzungumzia michezo hususan klabu bingwa shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika, na hapa tunaenda kuangazia timu pekee ambayo imebaki kwa sasa, si nyingine ni Simba Sports Club ambaye ndo mshiriki wetu kwa hapa Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Mimi ni Mwafrika, siko peke yangu, niko na wenzangu ambao tutawakilisha gurudumu hili mwanzo mpaka mwisho. Mkono wangu wa kulia hapa niko na mwenzangu pia atajitambulisha mwenyewe,
Naitwa Uncle G na nikukaribisha katika kipindi cha leo.
na mkono wangu wa kushoto haka
Endelea.
na upande wangu wa mkono wa kushoto yuko mwanadada ambaye machachari kabisa leo kwenye sports.
Uko nami Aunty Julie, karibu ujumuike nasi kwenye kipindi chetu cha sports.
Kabla hatujaanza kipindi, nikukumbushe kuja kutangaza biashara yako ndani ya Simamia TV, na tunakukaribisha kabisa, na gharama zetu ni nafuu ambazo ni affordable, unaweza kusema ambazo zinaweza zinahimilika, ambazo wewe unaweza ukazipata hapa hapa ndani ya Simamia TV na simamia.com.
Zinahimilika.
Moja kwa moja tunaenda kuangalia Aunty Julie pamoja na Uncle G. Tunafahamu mshiriki pekee ambaye amebaki katika mashindano ya kimataifa katika hapa Tanzania ni Simba pekee ambaye yupo katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini tumeona siku ambazo si nyingi ametoka makundi yamepangwa tayari, na sasa Simba ameangukia mikono ambayo unaweza kusema kocha ambaye aliwahi kuiadhibu klabu ya Simba hapo awali. Tunamzungumzia Ibenge. Wengi tukimzungumzia Ibenge nadhani tunamkumbuka kipindi kile Simba anakula tano mkono.
Mabao matano.
Alipigwa mkono na AS Vita, akaenda akapigwa mkono Uarabuni pia. Lakini baada ya hapo akaja akapita. Lakini sasa huyu ndo mbaya wake, na magrupu yapo kama hivi. Magrupu yako manne katika kombe la shirikisho na kila grupu lina timu nne. Ambapo ukianza grupu la kwanza ama kundi la kwanza kuna timu kama TP Mazembe, kuna RS Berkane, kuna Pyramids, lakini vile vile kuna Royal Leopards. Lakini kuja katika upande wa timu ambayo anacheza nazo Simba kuna Coton Spurs, kuna Orlando Pirates hawa wa South, lakini vile vile kuna Faxen, unaweza kusema hivyo. Sasa tunazungumzia grupu ambalo Simba yupo, labda ni kwa namna gani Simba anaweza kufanya vizuri kwenye michuano hii. Tumezungumza na tukiangalia pia katika miaka kama mitatu au misimu mitatu iliyopita, Simba amekuwa na mafanikio mazuri kwenye upande wa ili mashindano ya kimataifa. Ameshafika hatua ya makundi, vile vile tunakumbuka alishafika hatua ya robo fainali ambapo alitolewa na Kaizer Chiefs ya South Africa. Lakini kwa sasa katika kombe la shirikisho yupo hatua ya makundi. Sasa nikianza na Uncle G, kwa klabu ya Simba kutokana na timu ambazo anaenda kukutana nazo, sio timu za kama Orlando Pirates ni wa South hao, sio timu za kubeza, kwa sababu tunakumbuka aliyomtoa katika mashindano yaliyopita kwenye klabu bingwa hatua ya makundi ni Kaizer Chiefs. Sasa unazungumziaje labda kwa sasa makundi ambalo kwa kundi ambalo yupo Simba na kuwakilisha taifa la Tanzania, unaiona wapi?
Labda mimi kwa upande wangu nizungumze, na nimekuwa nikizungumza sana kuhusiana na soka la Bongo ama soka la Tanzania, ni kwamba siku zote kama taifa au kama Watanzania wanatamani kuona maendeleo ya timu zake zikiwa zinafanya vizuri na kufika hatua kubwa, na nimesema toka vipindi vilivyopita kwamba pia katika uimara wa timu ama vilabu ndipo tunapopata timu nzuri ya taifa. Na tumetoka kuzungumza hapo kwamba kocha ambaye wanaenda kucheza naye, yani kocha ambaye wanaenda kukutana naye ni kocha ambaye ashawahi kuwafanyia tukio la kupigwa tano kwa ilikuwa tano ngapi? Sikumbuki vizuri.
Ilikuwa ni tano, mechi ya kwanza ilikuwa ni 5-0 AS Vita akiwa nyumbani.
Ya kwenye kumbukumbu yangu.
Lakini Uncle G, kabla hatujaendelea, Simba grupu lake ana timu nne, lakini inaonyesha kwamba ukiangalia, kwa sababu wengi wanachukulia kutokana na hizi klabu ukubwa wake, inaonekana Simba ana nafasi kubwa ya kupita katika timu nne zinatakiwa zipite Timu mbili.
Timu mbili, timu mbili.
Tumezungumzia Ibenge kwa sababu gani? Kwa sababu grupu ambayo yupo kocha kama Ibenge ana timu nne ambao kuna TP Mazembe, kuna RS Berkane ambao anafundisha yeye, kuna Tuisila Kisinda na Chama ambaye wengi wanamhusisha kuja tena kurejea katika klabu ya Simba. Lakini vile kuna kama Pyramids ambao walishacheza na wale Namungo, lakini vile vile kuna nani ya Royal Leopards. Sasa inavyoonyesha kwamba Simba ana nafasi ya kupita ukiangalia tu japo mpira haupo hauchezwi hivyo.
Ndio nilikuwa nakuja huko.
Sasa endapo atapita anaweza akakutana na huyu kocha wa zamani ambaye alifundisha AS Vita ambaye alishawahi kumwadhibu.
Ehe. Ndio nilikuwa nakuja huko.
Mm.
Unajua timu za Tanzania zinapofeli ni sehemu moja.
Mm.
Umenielewa? Ni kwamba wao wanatazama ukubwa wa timu, kwamba kama timu wanaiona ni ndogo, basi kwenye mchezo pia wanaichukulia kwa udogo wake.
Mm.
Lakini mpira ni dakika 90 na chochote kinaweza kikatokea.
Mm.
Tunasema matokeo ni matatu: kuna kushinda, kuna kutoka sare au kushindwa.
Kushindwa.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo hawa Simba ni kwamba taifa linawatazama, tukiachana na ule Usimba na Uyanga, taifa linawatazama.
Mm.
Simba inapotoka na kwenda kule na kufanya vizuri, inaliwakilisha taifa na inapotuwakilisha ama inapowakilisha taifa ni kwamba tunategemea ifanye vizuri.
Taifa letu ni kweli.
Vizuri.
Inapoenda kule na kufanya vibaya, iliaibisha taifa. Kwa hiyo ni kwamba wasiangalie udogo wa hizi timu, na endapo akipata nafasi sasa ya kupita katika hizi mechi ambazo wanaenda kuzicheza, ehe, na wanaenda kukutana
Mm. Kwenda hatua ya robo fainali. Mm.
Walipeleka.
huyu Ibenge sasa ambaye ashawafanyia tukio kipindi hicho, ni kwamba wawe makini kuhakikisha kwamba wanalinda status yao na kuhakikisha kwamba angalau tuishie basi hata nusu fainali huko.
Mm. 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 Mm.
Kama tukishindwa kufika mbele zaidi, au kwa sababu washai kuingia huko, basi sasa hivi waende viwango zaidi ya vile ambavyo walituonesha kwenye
Mm.
Ya, waende mbali zaidi ya hapa.
msimu uliopita.
Sawa Ngoji, lakini tuje kwa Aunty Julie. Tumuombe labda atupe takwimu kwa mechi ambazo kocha Ibenge amecheza na klabu ya Simba kipindi hicho akiwa AS Vita. Labda Aunty Julie utuweke sawa hapo, labda matokeo katika mechi nne ambazo wamekutana, yani home and away, matokeo yalikuwaje?
Ya, katika mechi nne mtazamaji wetu ambazo Ibenge amekutana na Simba Sports Club, nadhani mechi ya kwanza ilikuwa ni ya AS Vita, walipata bao 5, waliwapiga ya idadi ya vidole kwa 0.
Mm. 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 Kwa sifuri. Ambapo AS Vita ndo
Ehe, kwa hiyo hapo Simba walipigwa tukio moja hivi la adhabu sana.
Mikono mitano.
Mikono mitano.
Mikono mitano.
Mm.
Mechi ya pili Simba Sports Club walipiga 2, alafu AS Vita walipiga 1.
Simba wakiwa wenyeji wa huo mchezo, uwanja kwa Mkapa, machinjioni.
Ehe, Simba wakiwa wenyeji. Walikuwa tunasema walikuwa nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hiyo walijimwaya mwaya wakaondoka na 2,
Nyumbani. Mm.
Lakini ukiangalia
lakini hawa
Ngoja endelee, atumalizie rekodi bado.
kwenye hiyo rekodi
Mechi ya tatu AS Vita walikula 0, lakini Simba waliondoka na 1.
Mm. Na goli moja.
Na goli 1.
Walipata alama muhimu na kama na kumbukumbu zangu ziko vizuri, iliwapelekea Simba kwenda hatua ya mbele ambapo mechi walifungwa 5 lakini wakaja wakapata ile goli moja ambapo wakaenda hatua nzuri zaidi. Na mchezo wa mwisho labda kukutana ulikuwaje?
Mchezo wa mwisho Simba walipiga 4 na hao wengine AS Vita walipiga 1.
Mm.
Kwa hiyo Simba walilipizia 3 bila.
Sasa hii ni rekodi ya kocha Ibenge na klabu ya Simba. Ukiangalia vipigo vilivyopo, Simba alipigwa kipigo cha goli 5-0 akiwa ugenini
Akiwa
ugenini
kule Kongo.
ugenini.
Kongo
Lakini alipokuja hapa Simba akapata
Akawa ya alipokuwa nyumbani alipiga mabao 2, wao wakapata 1.
alipata mabao mawili mawili kwa moja.
Lakini kwa rekodi hii mimi nadhani Simba wamejitahidi.
Ehe.
Mm.
Ya, ukiangalia rekodi
Wamejitahidi ni kweli.
Mm.
kutoka kupigwa 5 AC,
Wamejitahidi, lakini sisi mara nyingi kama wanadamu tunapenda sana kujaji kile kitu ambacho kilitokea mwanzoni.
Mm.
Hii mechi ya kwanza ambayo Simba walipigwa 5-0, mimi nadhani hii mechi iliwadhalilisha sana na iliwashusha sana. Kwa hiyo ni kipimo cha kuweza kuwafanya wao waendelee kupambana, wasikae wakajua kwamba tulipata 4, tulipata 2, no.
Mm. Mm.
Wapambane kwa sababu unajua mpira ni muda mfupi, lakini watu
lakini hapo
Mm.
wanapambana mle kuweza kuondoka na ushindi.
Antijulie, narudi hapo hapo kwenye rekodi, sawa?
Mm. Mm.
Okay, Simba washai kupigwa hizo 5, si ndio?
5, lakini nao japo wapigiwa.
Lakini kwenye rekodi ukija kuangalia mpaka rekodi ya mwisho inaonyesha Simba wamemfunga AS Vita.
Mm. Amemfunga AS Vita na amemfunga mara goli 4.
Kwa hiyo mpaka sasa
Ni kweli.
hivi atakapopita kwenye hii michezo ya huku nyuma, akaja kwenye nafasi akaja kukutana na AS Vita tena, kuna uwezekano pia wakafanya vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitendo cha kocha kuiandaa timu yake vizuri na kujua wanaenda kupambana na watu gani, na bahati nzuri wameshakutana mara nyingi, kwa hiyo na kikosi wanakijua vizuri.
Kwa wanajua.
Kwa hiyo wanapenda kukutana nacho, wanajua kabisa kwamba tutacheza nao kwa mtindo huu na mwisho wa siku tutoke na matokeo mazuri.
Mimi nadhani kikubwa hapa ni kutobweteka kwa Simba. Yaani kocha wa Simba na watu wake wasibweteke, kwa sababu ukiangalia mimi naiangalia kwa mtazamo wa nje zaidi, naona kama wote wana nguvu. Hizi mechi mbili, hizi timu mbili I mean zote zina nguvu. Kwa hiyo hawatakiwi kubweteka kwa sababu ukiangalia kuna sehemu ambayo Simba alipigwa, kuna sehemu ambayo AS Vita alishinda, si ndio?
Alishinda.
Kwa hiyo hawa watu ni watu ambao na wao tunapoambia kwamba Simba wajipange, na hawa AS Vita wanajipanga, si ndio?
Sasa AS Vita kipindi hicho, lakini kwa sasa huyu Ibenge yupo RS Berkane, ambayo tunakumbuka katika mchezaji ambayo kipindi hicho Simba inafungwa na AS Vita ambapo kocha alikuwepo huyo Ibenge. Simba walikuwa na mchezaji kama Clatous Chota Chama. Na kipindi hicho AS Vita alikuwepo huyu Tuisila Kisinda.
Okay, Chama namjua, anafahamika sana.
Sasa kwa sasa ukiangalia kocha Ibenge alipohamia kule akamchukua, alipohamia RS Berkane akamchukua Chama kutoka Simba akamnunua kwa hela nyingi, akaja Yanga akamchukua Tuisila Kisinda ambaye kipindi hicho aliwaadhibu pia Simba.
Kwa hela nyingi pia.
Alikuwa ni mwiba mkali sana, mwiba wa moto naweza kusema. Amemhamisha tena RS Berkane. Kipindi hicho wakati AS Vita anakufa goli 4 kwa Mkapa na Simba. Simba Chama alikuwepo bado yupo Simba, lakini Chama huyo huyo ambayo alipeleka msiba mzito kwa AS Vita kwa bao 4-1 yupo tena upande wa pili.
Wa pili, leo yupo upande wa pili.
Sasa hapa tunaangalia endapo Simba atapita kwenye grupu alilopo, ni kazi gani ambayo atakuwa nayo, kwa sababu hata tunaweza hapa tunazungumza tu kwa mtazamaji, kwa sababu tunajua mpira una matokeo yote matatu: kufungwa, kushinda ama kutoka draw.
Yo, matokeo yote matatu na kutoka draw.
Sasa lolote linaweza katokea, lakini kama taifa tunafahamu mshiriki wetu ni mmoja tu, Simba Sports Club.
Sports Club, yeah.
Mambo ya Yanga, mimi Azam, mimi nani, kuna muda unaweka pembeni, kwa sababu Simba akifanya vizuri timu nne
Haya, tunatakiwa kusimama kama taifa.
Ni taifa.
Kwa sasa hivi tunasimama kama taifa.
zinafanyaje? Timu nne zinaenda kushiriki, ambapo klabu bingwa zitaenda mbili na shirikisho zitaingia mbili.
Taenda mbili.
Na hii yote ni kwa sababu Simba anaendelea kufanya vizuri wapi? Katika mashindano ya kimataifa. Na hata orodha ilitoka katika vilabu bora 10, Simba alikuwa namba 10.
Alikuwa namba 10. Kwa yumo katika wale 10 bora.
Hata kwenye vilabu ambao yumo kwenye orodha ya 10 bora Simba yumo. Kwa hiyo unaona kiasi gani kwamba Simba anapeperusha bendera ya nchi yetu ya Tanzania.
Ya taifa.